Asante kwa kuchagua kutazama hadithi zangu, karibu sana. Hadithi yetu inamzungumzia Bwana Pembe na sanduku la siri.
We value quality.
Like and subscribe.
Kuna kijana mmoja aitwaye Bwana Pembe. Huyu kijana anapenda sana kujua siri za watu. Siku moja akiwa anapita sokoni, akaona fundi mmoja akishona viatu pembeni ya sanduku kubwa la mbao lenye maandishi yaliyoandikwa, usifungue hata kwa gharama yoyote. Maneno hayo yakamfanya Bwana Pembe atamani zaidi kujua nini kilichopo ndani yake. Akaanza kumshawishi fundi kwa soda, chapati na hata ahadi za kumsaidia siku za mbeleni. Fundi akaendelea kusema, nakwambia bora wachane na hili sanduku. Baada ya masaa mawili ya Bwana Pembe kulazimisha, fundi akasema, sawa, kama unataka sawa, fungua, ila usije nilaumu kwa chochote kitakachokutokea. Bwana Pembe akafurahi, akachomoa kufuli haraka na akafungua sanduku kwa nguvu. Ndani yake kulikuwa na kioo kikubwa sana. Bwana Pembe alipojiangalia tu, akakuta ameandikwa ujumbe kwenye paji lake la uso wake kwa rangi nyekundu, ikisomeka kuwa, mshenzi anayependa kuvunja siri za watu. Watu waliokuwa karibu yake hapo sokoni wakaanza kucheka kwa sauti kubwa, huku Bwana Pembe akijaribu kufuta maandishi hayo bila mafanikio yoyote. Fundi akacheka sana akamwambia, ndiyo maana nilikwambia bora wachane na hili sanduku. Bwana Pembe akaondoka sokoni huku uso wake ukiwa na huzuni kubwa sana. Niandikie kwenye comment umejifunza nini leo. Atakayejibu vizuri atajishindia zawadi iliyoandaliwa na mimi. Karibu sana, uwanjani wako.